Nikasema kama nyinyi mnataka Waluhya wawe pamoja, mbona nyinyi hamfunji hivyo? Usikilizeni hizi, uvunje hii ANC, Wetangula afunje Ford Kenya, mimi nitoke kwa ODM, tuunde chama kimoja kikubwa. Walifunja. Mimi nilikuwa tayari kutoka kwa ODM niungane nao ndio tuwe pamoja. Walikataa kwa sababu wakajua hii vyama yao ni kioski ya kutafuta pesa. Nilisema hii ni biashara, nyinyi wenyewe mmeona hii ni biashara. Nimesema miaka mingi Musalia Mudavadi hawezi kupeleka Waluhya mahali popote, na hiyo ndio ukweli. Kama wewe uko hapa uandike chini, Musalia amekuwa wheelbarrow, na hiyo wheelbarrow sasa ameenda kule wheelbarrow. Ule mtu unaweka hapo, unatembea, unaenda Nairobi, unarudi bado yeye ako hapo wheelbarrow, na ameenda kwa wheelbarrow. Ametoka kwa wheelbarrow ile alikuwa ameketi, ameenda wapi? Na amekuwa deputy president, vice president, amekuwa deputy prime minister, amekuwa waziri wa fedha, amekuwa local government, amekuwa transport, hizo zote amefanya nini hapa? Ruto, asante sana kutoa mzigo kwa sisi. Hii mipango yao ambayo walikuwa wanaongea, ule mtu chief negotiator alikuwa Wetangula, huyo ndiye alipata tenda kutoka kwa Ruto kuleta Musalia, na Wetangula akapeana sub tender kwa Malala. Sasa Malala anatafutia huku na Wetangula ametafutia huku, mpaka wakadiliva nani? Musalia kwa Ruto. Tender achieved, tender completed. Ndio kwa sababu wanasema buy Musalia get Wetangula free. Tunaona kwa maduka wanasema buy one get one free. Hiyo ndio imefanyika, na hao watu ndio wameleta Waluhya nyuma. Nimekubali mimi sasa kupeleka Waluhya kwa Azimio, na pia wakulima wengine ambao walinunuliwa kutoka kule Busia wakaenda kotini. Wewe sasa unaona mtu wa Busia anaenda kotini na watu wa Mumias wenyewe wako, hiyo ni haki kweli? Si wewe amenunuliwa? Sasa kesi iko kotini, sisi tunangojea uamuzi itakuja lini. Wanasema tutakuwa na uamuzi, hiyo koti, kesi itaendelea tarehe 14 mwezi wa Machi, na sisi tumengojea haya mambo miaka mingi, na wakija kutafuta kura hapa tena nyinyi mnacheza nao, kwa sababu wanataka wahongwe ndio hii factory ifufue. Ni mtu gani anaweza kuleta pesa hapa na wewe pia unasema wewe unatoka huko akuonge? Akuonge kwa nini? Na yeye analeta pesa yake. Utapata mtu gani ule anataka kuleta pesa hapa aonge wanasiasa ndio aende hapa aweke Mumias pesa yake? Na hii factory inataka isaidie watu wa Mumias.